Mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC ni NBC Premier League umetamatika pale kwenye dimba la Azam Complex ambapo hakuna mbabe. Mchezo huo umetamatika kwa bila kufungana, yani sare ya bila kwa bila. Lakini wakati mchezo huo ukiendelea, kuna matukio kadha wa kadha yamejitokeza kwenye mchezo huo, lakini kubwa kuliko ni baada ya mchezaji wa Azam FC kuonekana akiwa amefanya vitendo ambavyo si vya kimchezo vikiashiriwa kuwa ni imani za ushirikina. Sasa kesi tayari imeshafika pale TFF. Je, TFF wametoa maamuzi gani na je, ni kitu gani ambacho amekifanya na ni mchezaji gani huyo wa Azam? Vyote tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa tuende kutazama mchezo huo, lakini kabla tujaenda kutazama, tukumbuke pia kwamba Tubone Media tupo tayari na tunaendelea kufanya promotion na kutoa zawadi kwa washindi ambao wanatabiri matukio ya kimichezo, lakini pia wanatabiri matokeo ya mechi. Tumefanya hivyo kwenye mechi ya Azam, lakini na wewe unaweza ukaachia utabiri wako hapo kwenye comment na pengine unaweza ukaibuka mshindi leo. Lakini moja kwa moja tunaenda kwenye mchezo wa Azam na Simba Sport Club ambao mchezo huo ni NBC Premier League ambapo umechezwa kwenye dimba la Azam Complex, na ikumbuke kwamba Simba Sport Club walikuwa wageni wa mchezo huo huku Azam FC ndio wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Mchezo huo ulivyotamatika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0, unawaweka Simba Sport Club kuwa nafasi ya pili mbele yao wakiwa Young African, ambapo Simba Sport Club amebakiza mchezo mmoja ambao amezidiwa mchezo mmoja na Young African. Endapo Simba Sport Club atamalizia kipolo chake, basi atakuwa ametofautiana pointi 3 na Young African, mtani wake wa jadi, huku Azam FC akiwa nafasi ya tatu akiwa amezidiwa pointi na Simba Sport Club. Sasa kuelekea mchezo huo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana. Tumeona mchezaji wa Azam FC akiwa amevalia ni ilizi ile, imeonekana kabisa kwamba ni ilizi kwenye mchezo huo na kitu hicho ambacho ni makosa ya jinai kwenye sheria za TFF, lakini pia kwenye sheria za NBC Premier League. Sasa baada ya kuonekana kwa kitu kama hicho, TFF wameijia juu Azam FC na wapo kwenye uchunguzi, ni kwamba kitu chochote kinaweza kikatokea. Sasa swali la leo ambalo linaweza likakufanya uwe mshindi, wewe unafikiri je, TFF watatoa maamuzi gani kuhusiana na kesi hiyo? Tukutane kwenye comment hapo, hakikisha umecomment, pengine unaweza ukawa mshindi wa tukio hili. Lakini TFF endapo watatoa maamuzi pia tutakuletea hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na vitu vikali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.